Nakumbuka ile Dominika ya furaha, huwa tuna kipindi cha Majilio, huwa tuna Wafilipi sura ya 4, furahini katika Bwana siku zote, tena furahini. Paulo aliandika maneno haya kwa kanisa ambalo lilianzishwa nyumbani kwa Mama Lydia. Kwa hiyo Mama Lydia ana mchango mkubwa sana katika kanisa la Wafilipi. Moja ya tabia tunayoiona katika wale kina mama waliomfuata Yesu ni kwamba wao walimfuata kinyenyekevu mno. Akina mama walimfuata Yesu kinyenyekevu sana. Wengi walienda kwa nia moja tu, hawakuwa na nia nyingine, yani wamtumikie Yesu. Tofauti kidogo na wanaume. Wanaume waliomfuata Yesu walikuwa na mawazo, na mojawapo ni mitume. Mfano kama kina Petro walimuuliza Yesu, Bwana, sisi tumeacha yote, tutapata nini zaidi? Ili swali ukilichunguza vizuri, unaona ni kama mtu amemfuata Yesu kuna kitu anategemea. Lakini hawa kina mama waliomfuata Yesu hawakuwa na lengo jingine lolote. Hata yule mama wa watoto wa Zebedayo, yule mama alikuwa anaombea watoto wake, alikuwa ajiombei yeye mwenyewe. Unaona kina mama ni watu ambao wanamfuata Yesu bila kujijali wao wenyewe, kwamba sisi kwa ajili ya maslahi, hawapo kimaslahi. Yani lengo lao wamtumikie Yesu kwa moyo tangu mwanzo, iko hivyo. Kwa hiyo kina mama wana tabia kinyenyekevu mno katika Injili ya Luka, na wengi walienda kwa nia moja tu, na nia yao ni kumtumikia, tofauti na wanaume waliomfuata Yesu. Wengi kati ya wanaume waliomfuata Yesu walimfuata pengine wakitegemea kupata kitu, pengine madaraka fulani.